300 wa kukata, mtu mmoja hawezi kuwafanya nini, kuwasaidia.
Serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mikakati ya kuwahusisha wawekezaji na washikadau katika sekta ya utalii ili kuikuza kaunti hiyo humu nchini na mataifa nje kama kivutio cha uwekezaji hasa baada ya tandavu ya Corona. Serikali ya Kilifi kupitia kwa Gavana Gideon Mung'aro imetangaza kuanzisha utalii wa harusi ulio maarufu nchini Uganda, ambapo serikali ya kaunti inatazamiwa kuandaa warsha hiyo nchini Uganda ili kuwavutia wanaharusi na vilevile watalii kutumia mandhari ya kaunti hiyo hasa ufuo wa Bahari Hindi. Wadau katika sekta ya utalii wamekariri haja ya uwekezaji zaidi na mshikamano baina ya serikali kuu na serikali ya kaunti kutoka pwani ili kufufua utalii baada ya kulemazwa na Corona.
To look out and see how we can attract investors to come here so that they can be able to set up a beautiful, beautiful stretch of resorts like what is happening around the world.
We're gonna showcase to Kenya, to the region, to the world, what Kilifi is made of, and try to speak to as many organizations, as many people as possible, get into as many exhibitions as possible to sell our destination.
So we want to do a wedding conference exhibition in Uganda for the hoteliers to showcase how many people you can accommodate. I know some Ugandan company was inquiring for a wedding to host in Kilifi town, not Watamu, not the other areas. I'm sure maybe they have contacted some of you. They wanted 150 rooms and the one of the hotels could not give. But I think we need to work together as hoteliers to make sure we can, when we get such opportunities. Unfortunately, these ones wanted all to be in one hotel, but this is one of the areas we are really looking.
Na sasa.